E bwana, tupo hapa kwa Big Too Much Money. Tutakachokifanya hapa leo sisi, yeyote anayekuja hapa lazima aondoke na pesa. Bali ya kuondoka na pesa, lakini lazima aondoke na viatu. Tunajua kabisa uwezo wa Big Too Much Money, uwezo wake anamiliki nini, na hilo ndio kubwa. Vijana wenzangu, tuikimbilie fursa kokote ulipo. Huu mtaa unaitwaje huu? Barabara ya saba wapi? Kwa Big Too Much Money. Tunakachokifanya hapa tunazindua, lakini nataka watu 50 wa mwanzo, watu 50 wa mwanzo, watu 50 wa mwanzo wote wanapata viatu pea tano tano. Big, naomba hilo uliachie mimi. Watu 50 wa mwanzo, vijana wenzangu, njoo tukimbilie fursa hii. Ni fursa vijana wenzangu, vijana wa mwanzo wataondoka na viatu pea tatu tatu. Big ameniambia sio tano tano, tutatoa pea tatu tatu. Watoto wazuri watachukua raba kwa sababu ya watoto wa kike wenzao, na vijana mahandsome masharobaro watachukua viatu kwa sababu ya wao wenyewe. Milioni 3 itatoka hapa na tayari Mheshimiwa Anthony Mavunde, shahiba wangu, ndugu yangu kabisa, mpambanaji mwenzangu, kijana wa chama, kijana mzalendo kabisa, unathamini kazi za vijana, tayari yuko hapa. Sema vijana, Mheshimiwa Mavunde karibu kidogo. Narudia tena, tunachokifanya hapa ni upendo kwa wakazi wa Dodoma. Tunachokifanya hapa ni love kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo kikubwa nitoe angalizo, vijana 50 wa mwanzo watapata raba pia tatu tatu for free, bure. Baba Levo, umeelewa hilo? Nimesemaje?
Kilichosemwa ni kwamba hapa kwa Big Too Much Money za size wazee. Safi kabisa. Tuko vizuri. Tulichokisema ni kwamba tumekubaliana na Big Too Much Money kwamba watu 50 wa mwanzo kila mmoja atajipatia viatu pea tatu for free kabisa, au sio bwana?
bure,
So DJ, let's move. Tunatoa kama dakika 20 peke yake. Tunajua tuko na kiongozi, tumalize kisha tukate utepe tuendelee na mambo mengine, au sio?
Na hilo naomba liwe angalizo. Tunaposema tunatoa viatu, hatutoi runywa. Narudia tena, hatutoi runywa. Tunatoa kiatu ambacho wewe utakipenda. Wewe ndio utakichagua, nataka raba hii, nataka hii, nataka hii, unachagua wewe. Hii ndio maana halisi ya kupeana fursa. Vijana wenzangu mliokuwa jirani hapo tayari tunaweza tukajongea karibu hapa, tunakimbilia fursa hii. Ni kuandika historia katika maisha yako. Yaani Bigi amekuja Dodoma, kaja kuwekeza, alafu vijana 50 wa mwanzo wanaondoka na bidhaa. Ni bei rahisi tu, lakini wakati huo huo nikwambie tu wale vijana 50 wa mwanzo watakuwa mabalozi halali, mabalozi hai wa Big Too Much Money ambao watapewa raba pea tatu tatu. Wao kwetu sisi watakuwa mabalozi, na hili tutamkabidhi Mheshimiwa Mavunde kwa sababu tunajua mkoa wake, eneo lake. Hawa vijana tunataka sisi tuwaendeleze wawe smart.
Kumbuka viatu ni original, hatuuzi barara, tunauza OG, au sio? Kuja kujo.
Ndio.
DJ, let's go. Let's move.
Kabisa. Mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa, unanijua. Mimi ni mgonjwa na vitu vilivyopita hapa tayari sijitambui. Ni kawaida, ni kawaida kuto kujitambua. Kaa hapo jirani na mimi. Bwana, nani anaweza kushika simu vizuri? Anirekodi hapa kidogo. Lazima nikutane na mkuu tena nisichukue pointi.
Pamoja na Mheshimiwa mbunge. Tunaomba media baba Bongo5 we.
Ni Dodoma na tupo kwenye mikono salama ya ndugu yetu kijana mwenzetu
Mheshimiwa mbunge wa hapa Dodoma mjini
Anthony Mavunde.
Bwana Anthony Mavunde, naomba mkono. Manake mwisho wa siku mimi huyu nimesoma naye.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Nimesoma naye.
Acha uongo.
Sasa okay, mimi Simuulize.
Umesoma wapi? Kaishi Kigoma. Huyu kasoma Mzumbe, ni product ya Mzumbe.
Mzumbe mimi nimesoma naye.
Umesoma wapi?
Mimi sikuwa Mzumbe pale.
Mzumbe wapi? Ngoja nikwambie, Mavunde alisoma enzi za IDM. Huyu ni kijana wangu, nimekaa naye, tumehangaika sana na watoto wa Changarawe pale, na ninajua huwa tunaendaga kule kurudisha fadhila.
All in all, tuko hapa Dodoma kwa lengo moja, kwa ajili ya kuzindua duka kubwa
Tuko Dodoma. Big Too Much Money.
La Big Too Much Money.
Big Too Much Money, duka ambalo, yes, duka ambalo litakuwa linauza viatu original kabisa hapa Dodoma.
Na haya ni maandalizi, ni maandalizi.
Watu wa Dodoma hawapaswi kuenda kuvaa viatu ambavyo ukivaa leo kesho kimeisha. Hapana, njoo hapa mtaa wa 7 kwa Big Too Much Money. Ndio maana ushahidi tunaye mwakilishi wa wananchi, mwenye wananchi wake.
Wanasema mteule, sio kila mtu anaweza kupata cheti cha kuwa mteule.
Hey! Hey!
Wewe jua umekuja kwa sababu kuwa mteule kwa wana Dodoma.
Hey!
Furaha ya wana Dodoma ipo mikononi mwako.
Yes. Classmate wangu huyu.
Kikubwa
Usinikatalie vitu.
hapana, hukusoma.
Usinikatalie vitu.
Hakusoma Kigoma huyu.
Usinikatalie vitu.
Sio classmate wako.
Wewe unataka.
Wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema.
Nimesoma naye, mimi nimesoma naye.
Hujasoma naye.
Nimesoma naye.
Hujasoma naye. Hujasoma naye. Wewe unajua mzungu.
Huyu bwana tumesoma naye.
Mheshimiwa, nimesoma naye mimi.
Okay, tumesoma naye wote.
Kozi gani?
Eh? Ah, unataka uniletee mambo ya kozi?
Kozi gani?
Nimeshajibu hiyo mitihani muda mrefu. Mitihani hiyo nishaijibu muda mrefu.
Kozi gani?
Aya, huyu ni zezeta.
Mheshimiwa Anthony Mavunde kasomea utawala pale IDM.
Na nimesoma naye utawala mimi.
Utawala ni mabloku.
Mimi si mtu wa utawala. Mimi ni mtu wa utawala. All in all, tuko Dodoma, Big Too Much Money.
Tuko Dodoma.
Hebu onyesheni logo kubwa.
Muda si mrefu tunaanza kuwajibika. Kwanza tutatoa raba kwa watu 50 wa mwanzo.
Watu 50 wote, kila mmoja atapata raba tatu au viatu pea tatu.
La pili, ndio
Tafsiri yake ni kwamba tutatoa viatu pea 150 bure.
unataka nini tena?
Unachokitaka wewe ni nini?
Jongea, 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 jongea.
Yes, asante.
Asante.